Nilipojua na ni chiti chiti yapata wiki na gazabu na hasira, nilivyopata miziki ana kwichi kwichi na Rajabu Charamila, roho inaniuma sana, unajua jinsi nilivyofosi kwa ajili yake, shagombana na masela tena makacha alipotaka wambake mama oh, asa nini akitake shaiuza roho yangu mama, anachotaka pate naima.
Wewe. Maskani kwangu mimi sinaga habari ya mapenzi hata siku moja. Sawa? Alafu hizo habari mimi sizihitaji yani. Wewe wapi babu? Sasa umesikia? Nahitaji mkoba wewe. Chap kwa.
Taji mkoba au sio?
Mimi babu, fanya chapu hiyo.
Baridi, mimi sinaga kazi mbovu. Sasa hizi dadangu,
Salama tu kakaangu.
samahani kwa usumbufu. Naitwa Afande Kwisa. Nipo hapa kwa ajili ya kuchunguza kesi ya mauaji. Na mpaka sasa hivi nishampata muuaji mmoja. Ila anaendelea kuchunguza uchunguzi wangu ili nijue wapi anaishi na nani alishirikiana naye kwenye hili tukio. Sasa umepita pale maskani, nimeagizwa nije nikupole pochi. Najua utashangaa sana kumuona askari yupo katika mazingira kama haya. Imenilazimu hivi kwa sababu waliofanya makosa ya mauaji na wenyewe ni wauni. Kwa hiyo ili kuchunguza kazi yangu iende kwa wepesi zaidi, itabidi na mimi nivae usiko wa kiuni. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano wako, unisaidie hiyo pochi, utoe vitu vyako vyote vya thamani, alafu mimi unipe hiyo pochi, nitajua kule naenda kusema nini.
Yaani hapa kakaangu, bila shida, bila samani, maana utakuwa umenisaidia sana, maana pale bila wewe kuwepo wangekuwa wameshaniibia kakaangu. Kwa hiyo kama kakaangu shida yako pochi tu, wewe hata usijali kakaangu, pochi nakupatia hii hapa. Hii hapa kakaangu, uondoke nayo ukitaka. Kama shida yako pochi hii hapa kakaangu, wewe nenda nayo.
Asante dadangu kwa ushirikiano wako. Mimi nitakutafuta muda wowote na saa yoyote, nitakurudishia pochi yako.
Yaani wewe usijali kakaangu, muda wote sasa tunipa, ikiwezekana kama vipi hiyo pochi wewe hata usinirudishie.
Koba, kama unavyojua mimi sinaga kazi mbovu.
Sasa mwanangu, kazi gani hizo unaniletea?
Vipi sasa? Si umeniagiza mkoba, nimekuletea mkoba au?
Yaani ndugu yangu, yaani umechukua mazingira yote damu yangu. Umeenda kuyapiga bei au sio? Basi ingia hizo pesa.
Sikia Koba, mimi nakuheshimu na wewe unaniheshimu. Tangia mara ya kwanza mimi nakutana na wewe niliamua kuonyesha respect kwako. Kwa hiyo siwezi nikakuletea tamaa kwenye vitu vidogo kama hivi. Ila mimi naona yule binti atakuwa binti jao yule. Anatembeaje na pochi afu haina mali ndani? Ndio maana mimi wakati nimebeba ujue nikaiona mbona nyepesi.
Hapo yenyewe haina noma mwanetu. Hapo yenyewe shebele shebele yani. Au vipi? Sema nini? Hapa mimi natoka naingia kwa mtaani. Kuna mazingira yangu naenda kwa force hapo. Au vipi? Sema kuna mtu atakuja hapo kukuletea mzigo. Angalizo. Angalizo. Akikupa huo mzigo hapa usitoe mguu mpaka mimi nirudi. Jamani tumeelewana?
Ah, kwa hiyo mimi nisiondoke hapa mpaka wewe uje.
Yaani usiondoke mpaka mimi nirudi.
Respect.
Haina noma.
Kwa hiyo na ipo chako vipi?
Ishi nayo tu mwanetu. Kumbe akili yangu ilikuwa sawa eh? Sawa.
Ananichukulia mimi akili zangu mbili, si ndio? Na mimi nililijua tu. Ila hili lazima nilimalize. Lazima nimuue. Kumbe askari.
Ushauri wangu tunachokushauri kaka Koba, yule ni askari na kwa kuwa kashakujua askari tena kuambia askari wenzie, utakuja utakamatwa kaka Koba, na alafu pia mimi nitaishi maisha magumu kakaangu kaka Koba. Mimi ninachokushauri bora ukimbie.
Nikimbie? Yaani nimefanya kazi tena ya mauaji na pesa yenyewe nimepewa nusu. Alafu nikimbie? Yaani lazima nimuue.
Koba, kaka Koba, kumbuka ile ni sheria kakaangu. Unataka kuiua sheria?
Naifati. Mimi si huyu sheria. Mimi namuua yeye. Mengine niachie mimi.
Yes, jambo afande. Ndio, mpaka sasa hivi mimi kazi yangu inaendelea vizuri na majina ya wahusika wote nishayapata. Mmoja anaitwa Koba na mwingine anaitwa Mwanga. Na ndio hicho hicho ambacho mimi nakipambania sasa hivi. Yaani hatua yangu ya pili ni kujua wapi wanaishi na wapi wanakutaniana kufanya matukio yao ya uhalifu. Sawa afande, tutaonana kwa wakati mwingine.
Nafahamu unafahamu kwamba kwenye kazi zangu mimi sipendaji kabisa mizunguko. Na nimekutuma kabisa. Utafika kijiweni kwangu utamkuta mtu, mwachie mzigo. Nafika sioni mzigo, simuoni mtu. Ni biashara gani hizi tunaleteana?
Hasa wewe unaleta michezo hii. Ramani umenipa nikaifuata kama ulivyoipanga. Nenda maskani kwangu utamkuta kuna mwana, kuna moja mbili tatu. Nikafuatisha kila kitu. Nimemkabidhi mzigo ikiwa pesa taslim.
Mbona ni changamoto hii sasa? Yaani kama pesa umempatia na mimi kwao sipajui.
Mbona jamaa akasema ni mwanae, tena mchizi wake kitambo. Kindaki ndaki. Sasa ukiniambia hizo habari kwamba humjui, unaniweka njia panda babu. Alafu uendaje kumkabidhi mtu pesa hata kwa upajui?
Of course mimi ndo Kwisa.
Poa. Sasa kuna mzigo inabidi nikukabidhi wa bwana Koba.
Waweke chini hapo.
Hii ni pesa yake taslim ambayo kwa imebakia. Mimi yangu nishachukua. Ifikishe kama ilivyo. Usilete uchenjeru hata kidogo. Kakuamini na mimi nakuamini pia. Wasiliana naye mimi.
Oya. Unajua nini mwanangu? Koba alizingua. Unajua hii issue ilikuwa inabidi anipe mimi. Umeona bwana? Sema mimi alinipigia simu, kuna harakati nilikuwepo ndugu yangu. Asa da, sijajua sasa hii issue ndo alinipangaza. Kwani nye mmepiga issue gani nye?
Acha tamaa babu. Sema sio issue. Kuna mzee mmoja tupa mchongo pale bondeni chini. Akatuambia kuna nyumba moja huko kwa chini pale. Akasema kama mtafanikisha kupiga ule mshindo na kuua wale wazee wa mshindo mrefu. Basi Koba akaleta dili mezani.
Nikamwambia issue ya chapu hiyo. Kama kawaida tukachekecha mzigo. Tukamwambia mzee tunakamilisha dili lako. Akatupa nusu, nusu ndo kamalizia leo.
Unajua hapa duniani familia kuna wanaume na watoto wa kiume. Sasa nyie mnaonekana watoto wa kiume, sio wanaume. Wanaume watu kama sisi. Yaani hili dili ndugu yangu, kumbe unamuua Fadhili na mke wake ndugu yangu. Mnaenda kupiga watu wawili. Umchongo mimi nilikuwa napiga mwenyewe, naishi nao mwenyewe. Songezi mtu, songezi jeshi. Sema sio kesi. Mimi hapa nina mchongo. Wewe unijui, mimi sikujui. Lakini mpaka hapa tushajuana familia. Na huu mchongo nataka tupige watu watatu. Mimi, wewe na Koba. Koba mimi nitamtafuta kwa muda wake, nitampangilia, na wewe nitakutafuta kwa muda wako, nitakupangilia. Cha kufanya nielekeze mtaani kwenu, hata baadaye naweza nikakuingilia tukayajenga.
Mimi sikai mbali na hapa. Mimi nakaa bondeni tu hapa. Mtaa Maji Chumvi. Ukifika tu pale wewe ulizia Mwanga almaarufu, hata mtoto wa hivi anakuleta.
Ah. Kumbe ndo Mwanga. Nasikia sikia tu mtaani CD zako. Sema mpaka sasa hivi nishapata part 1. Ila part 2 ndo sijaipata pata vizuri. Matukio yako yanatisha mjomba. Takutana. Baridi kizazi.
Mwanga, mwanangu ushaharibu, yaani ushaharibu. Yaani mwanangu, yaani uko kama mtoto wa kike rafiki yangu. Yaani kila mtu utakayekutana naye, unaona unabwata sana. Wewe sasa. Yaani tushaingia kwenye kesi. Na kama umeombea kila kitu kinachotuhusu sisi, basi jua umemwambia polisi.
Polisi?